Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuzungumza bwana kuhusiana na issue ambayo Zari Boss Lady siku ya jana aliweza kuzungumza kuhusiana na yeye watu kumsakama kwamba ana date na kijana mdogo. Unaona bwana, kwa sababu hiyo issue kiukweli ilikuwa ni kubwa. Zari Boss Lady na akaamua pia kuitolea ufafanuzi baada ya zile pasipoti zao kuwa zimevuja, zimepostiwa kwa Mange Kimambi na sehemu mbalimbali za wadaku, ambapo inamuonesha Zari ni 1978 ndio mwaka ambao alizaliwa, lakini yule mwanaume wake, mume wake wa ndoa Shakibu amezaliwa 92, 1992. Kwa hiyo maana yake kuna miaka kama 14 hivi ambazo wamezidiana. So watu wakaanza kudisi kweli kweli, anabemenda na nini, unajua zile anabemenda mtoto wa watu, yeye ni mzee, huyo jamaa bado ni kijana mdogo, anamharibia maisha. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa Zari Boss Lady akaweza kujibu kwa kusema hivi.
Hii. Mimi jamani, namalizia na hii. Mimi sio mwanamke wa kwanza kutoka na mwanaume mwenye nashinda umri. Sio mwanamke kutoka na mwanaume mwenye nashinda umri, na sio wa mwisho, sio wa mwisho. Madada zenu wa mama zenu wanatoka na vibenteni, mama zenu na dada zenu, narudia, wanatoka na vibenteni. Yaani ikifikaga tu kwa Zari, kila kitu kinakuwa issue. Utazani mimi ndio mzee wa kwanza umeona? Kwani Tanzania hakuna wazee? 42 kabisa imekuwa issue, ni issue, ni mzee, ni mzee, basi ni mzee. Mimi ndio mzee wa kwanza, nyinyi hamjawahi kuwa na wazee? Vibabu wenye wanatoka na wasichana 18, 20, yaani mwanaume 70 anatoka na 16, hamsemi. Mama zenu wanatoka na dada zenu wanatoka na, yani Zari, yeah, you're such a disgrace.
Sasa hiki ndicho ambacho mwanadada Zari Boss Lady aliweza kukizungumza hata siku ya jana nilikupatia. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani jamani, leo naona raha mie. Yakaja akasema hata ingelikuwa ni wewe una kaka yako ana miaka 17 amekuletea Zari Boss Lady ana miaka 41. Anakuambia ndo wifi, ungekataa? Anasema kwamba alafu ni boss lady. Huyo sio mama tu, anasema ni boss lady. Unaona bwana, sio mama tuntufie. Yakaja akasema kwamba najua English pamoja na mathematics ni tatizo lenu jamani, kwa sababu kwamba wanaume mnashindwa kufanya kazi kwa jasho lenu, ndio maana na mashoga wanakuwa ni wengi sana. Hata dini imeandika mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho. Sasa watu mnataka mtelezo, ndo madhara yake. Kwa sababu kwamba tatizo kubwa la wabongo anaonaga umri ndo tatizo kubwa. Angalia, ukifika huo umri wa maisha ya sasa umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kitu gani kuna kwamba umri kitu gani bwana? Anasema kwamba kuna wenye miaka 20 ukiwaona ni kama wazee. Akaja akasema kweli kabisa, si bora hata yeye ana miaka 45 na bado anapendwa na vijana mabichi. Akaja akasema si ndo hapo sasa mai wangu. Yaani wabongo bwana vita havina hata maana. Akaja akasema kozi hawana kazi ya kwa keep busy. Pia ujinga na uswahili ndio tatizo. Mtu anayejielewa hawezi kukaa kucomment upumbavu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa unaweza kuwa na umri mkubwa lakini ukawa ni mzuri kuliko wale wadogo uliowapita umri. Wengine washazeeka mapema, sura ngumu na umbo limeshachoka, unakuta ndo kwanza na miaka 25. Akaja akasema bibi, umekosea miaka yako bwana, ni kuwa wewe una miaka 45 na sio 42. Akaja akasema kwamba 42 wapi Zari wakati una miaka 45 bwana, point of correction, na tena umepunguza miaka mitatu mbele, wewe utakuwa na miaka 48 wewe. Akaja akasema wewe kazaliwa 1978, sasa hivi ana miaka 45 na sio 42. Usitufanye wa Tanzania hatujui hesabu, maana 1978 mpaka 2018 ulikuwa na miaka 40. Sasa hivi toka 2018 mpaka 2023 miaka mitano, maanake miaka 45. Kwa sababu kwamba bora wewe nashinda umri shogangu, mimi natoka na mwanaume mwenye nashinda njaa.
Mwingine pia akaja akasema kwa sababu Zari anasema kwamba mimi sio mwanamke wa kwanza kutoka na mwanaume mwenye nashinda umri. Sasa akasema eti bora wewe umetoka na mwanaume mwenye anashinda umri, eti mimi nimetoka na mwanaume mwenye anashinda njaa. Akaja akasema wacha mkome, imezidi jamani, kwa sababu kwamba life begins at 40, wakubwa wanaelewa, mie siye mzee wake, mimi sioni uzee wake. Kwa sababu kwamba I understand you, mimi nimejua utamu wa mavitu kwa huo umri hadi najisikia kitoto kichanga. Yakaja akasema ndo maana Benten ukimpa vitu vya kiutu uzima anang'ang'ania, ukimnyima analia. Kwa sababu kwamba kumbe nilikuwa sijaelewa, mbona nikimpa mtu hataki kuniacha? Mbona mimi ndo napata raha ya miaka hii jamani, kwa nini? Anasema kumbe ni age of honey. Mwingine pia akaja akasema she is so beautiful though. Anasema mimi mwenyewe na miaka 25 natamani Zari Boss Lady, na kwamba namtamani Zari Boss Lady na akitaka naoa kabisa. Mwacheni Boss Lady bwana, uzee sio ugonjwa, ni baraka. Watu wanatafuta 20 plus nowadays hawapati. Neema ya kufika umri wa Zari Boss Lady ni chache sana. Kwa sababu kwamba umenifanya nikutake unioe. Una akili sana. Nataka mwanaume mwenye akili, sijali miaka mingapi au mali, kwa akili tu hizo ambazo uko nazo tutafika mbali sana. So huyu hapa tayari ameshamtamani hapa mtu wako. Anasema kwamba natamani unioe. Haya. Huyu akaja akasema karibu, una kitu tutafika mbali. Mwingine pia akaja akasema we naye njaa tu, hebu tuache Watanzania kuna vibibi vingi kweli kweli, nenda kajichagulia uoe. Pia akaja akasema sijaelewa umri wa Zari Boss Lady umefanya nini jamani? Huyu akaja akasema Watanzania wako na ushamba alafu arrogant. Huyu akaja akasema ila wabongo bwana wanamwabudu sana huyu dada kuliko imani zao. Anasema kwamba kuchambwa kote mnavochambwa na bado mnalamba miguu yake. Do,